Ndani mule niko na washikaji leo.
Washikaji?
Baby, wote mna umuhimu lakini kila mtu ana umuhimu wake. Washikaji kuna muda wako wewe.
Kwa dakika ngapi?
Hebu kwa nipokee simu moja. Hey, halo.
Baby, uko wapi?
Niko nyuma mara moja hapa. Nakuja sasa hivi hapa.
Haya, poa kipenzi.
Sikia baby. Nenda baadaye uje au mimi nitakupigia simu uje. Sawa? Wewe nenda.
Haya, sawa, kuwa makini.
Haya.
Baby, ulikuwepo wapi?
Nilikuwa nje hapo, kuna mshikaji wanaongea naye mshikaji hapo nje mara moja.
Sasa mshikaji muda wote baby, jamani umeniacha peke yangu.
Jamani, baby, sio na hivyo mshikaji tu. Hebu
Nani tena huyu jamani? Hawa washikaji zako na wewe.
Kule.
Ah, hapana. Kwa mimi mshikaji siku hizi.
Wewe nani hapo?
Jamani, mbona hivyo tena?
Mimi mshikaji wako siku hizi nakwambia.
Wewe na mshikaji ulikuwa unaongea naye huko nje. Eh?
Wewe, huyu ni mshikaji wako.
Dada, samahani.
Nini?
Wewe ndio ulikuwa unaongea naye huko nje?
Ndio nakushangaa na wewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa umeniacha mimi pale unakuja kuongea na mshikaji wako, si ndio?
Mimi naomba niondoke.
Eh?
Acha tabia kuchanganya wanawake.
Una nini?
Yaani uko huko unasema unaongea na mshikaji, huko unakuja ndani unaniambia naongea na mshikaji kweli hayo hivyo?
Una nini wewe? Una nini? Mambo gani hayo? Eh. Dada,
Usiondoke bwana.
Siwezi.
Ondoke.
Naondoka, mimi siwezi mambo kama haya.
Ah, usiondoke jamani.
Ah, ah. Acha uhuni mwanaume, simamia msimamo. Ina maana kwanza hapo umeshazoea kuleta wanawake, ndio maana kila muda wanakuwa wanapishana hapa, si ndio? Unatoka unasema uko nje na mshikaji, unakuja huku unamwambia uko na mshikaji. Kweli mimi haya mambo siwezi na siwezi kuendelea kuwa na wewe.
Jamani.
Ah, ah, niache.
Basi. Nisamehe, basi.
Hapana, siwezi.
Leo.
Ah, ah.